Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion baada ya watu kuwapambanisha bwana kati ya Marioo pamoja na Harmonize ya kwamba nani ni mkali, wao hawajari, wao hawafuatilii, wao wanachapa kazi. Na leo baada ya kufanikiwa kuweza kuingia studio kwa mara nyingine, hii ikiwa ni mara ya pili, ikumbukwe ya kwamba tayari walikuwa washawahi kuingia studio na tayari walikuwa wameshaachia baadhi ya ngoma ambazo zilifanya vizuri sana kwenye social media platforms. Nikisema zilifanya, simaanishi ni nyingi, namaanisha kila wimbo ama ule wimbo ulifanya vyema kwenye platform tofauti tofauti. Sasa leo tumeipata airtime ya Harmonize kuweza kushare kupitia Insta story ujumbe ambao unaonesha kile ambacho walikifanya pamoja na Marioo. Na mimi baada ya kuweza kupata huu nikasema Mwana has_billion hatakiwi kupitwa na story ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa swali la kwanza ambalo nilikutana nalo wakati nasoma comment baada ya Harmonize kuweza kuposti hili na watu wengine pia kuchukua na kuweka kwenye akaunti zao za mitandao ya kijamii hasa Instagram, watu walisema ni kweli Marioo ana upepo wa Harmonize, ndio maana Harmonize ameamua kumng'ang'ania. Ni kweli? Hapana, mimi siamini, naamini kwenye collaboration. Sasa ambacho natamani nikwambie tu ni kwamba moja ya watu ambao wanakubalika sana nchini Tanzania akiwemo Konde Boy pamoja na Marioo wameamua kuingia tena kwenye studio kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatengeneza tena mziki mwingine kwa mara nyingine. Nimelazimika kabla ya kuileta hii story kwenda kuwapa vitu vichache ambavyo inabidi mvifahamu kupitia kile ambacho walikifanya kati ya Marioo pamoja na Harmonize, ule wimbo ambao ulikuwa unaenda kwa jina la Ninaogopa. Wimbo huu ulikuwa posted kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa YouTube wa Marioo, na huu ulikuwa ni official music video, wimbo ambao ulifanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 33. Unaweza kuona ni kwa mafanikio ya aina gani ambayo walifanikiwa kuweza kuyapata. Kiukweli ukienda kwenye akaunti ya Marioo yote, yani kupitia mtandao wa YouTube ambao of course hata mimi nimekuwa nikiutumia, ukaenda kutazama nyimbo ambazo zimefanikiwa kuweza kutazamwa zaidi, Harmonize amekuwa msanii pekee ambaye amefanya kazi na Marioo na wimbo wao ukaenda trending kubwa, lakini pia ukawa na watazamaji wengi kuliko wimbo wowote ambao Marioo anao mpaka sasa hivi. Labda huenda ulikuwa uifahamu hii. Nyimbo za Marioo, labda nikusomee top 5 ambazo zimefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wengi zaidi. Wimbo wa kwanza unafahamika kama Naogopa, ambao ni official music video, Marioo akimshirikisha Harmonize na Harmonize pia akimshirikisha Marioo, kwa sababu hii ni featuring song ambayo kila mmoja amecollaborate. Kwa hiyo hata ukisoma kule ameandika and, wameweka kile kialama cha and na sio featuring. So ni kama wimbo wa wote. Wimbo una jumla ya watazamaji wapatao milioni 33, lakini huu wimbo una likes zipatazo 137,000, ni noma sana, na una comment zipatazo 9,700. Wimbo ambao Marioo unafuatia baada ya hii collaboration ni wimbo ambao unafahamika kwa jina la Mi Amo. Mi Amo, nadhani tunaufahamu wimbo ambao Marioo alimshirikisha mrembo anaitwa Jovio, wakawa wamefanikiwa kupata watazamaji wapatao milioni 28. Kwa hiyo huu wimbo umepigwa watazamaji milioni 5 na Marioo. Kumbuka zote zina mwaka mmoja tayari. Wimbo mwingine unaitwa Inatosha ambao ni popular song, wimbo maarufu vibaya mno ambao unajua pia hata we mwenyewe da umeupiga sana kwenye sehemu zako ambazo unasikilizia mziki, iwe ni kwenye TV umeuona tukiwa na uplay, iwe ni kwenye simu huenda umeplay mara nyingi kabla kufuta ama bado unao, iwe ni kwenye social media umekutana nao hivyo. Lakini pia kuna ule wimbo ambao Marioo aliwashirikisha Sho Madjozi pamoja na Botra Smith, Mama Amina, nayo pia ni moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vurugu. Ase, kuna kiitikio kimoja ni hatari kwenye wimbo wa Mama Amina. Lakini pia Mi Amor uliweza kushika nafasi ya 4 kwenye upande wa audio, official audio ambayo ilitengenezewa lyrics video. Kwa hiyo baada ya kusema audio tutasema ni lyrics video. Ilishika nafasi ya 4 ikiwa na watazamaji milioni 9 na 200,000. Baadaye unakuja wimbo ambao unafahamika kwa jina la For You, Marioo peke yake ameimba ukiwa na watazamaji wapatao milioni 9 na 200,000. So hiyo ndo orodha ya nyimbo bora ambazo Marioo anazo mpaka sasa hivi na ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukaona. So linapokuja kolabo la Harmonize na Marioo, nadhani Marioo analichukulia very serious.
Yaani very serious, kwa sababu anajua impact ya Harmonize kwenye muziki wake. Lakini pia Harmonize hakusemaga hii ngoma inabidi iwe ya Marioo. Alisema hii ngoma ni lazima iwe ya kwetu wote. So alichokifanya naye pia ni kusema hii kila moja anaibeba, inaweza ikatumika kwenye show yako na ikatumika pia kwenye show yangu. So alichoamua wote kufanya ni kuzijoin pamoja. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yamefanyika na ndivyo ambavyo wanafanya kazi. Lakini pia nimepata ya time ya kuweza kutazama vizuri baadhi ya maoni ya wadau ambao walijitokeza na kuweza kucomment. Labda nikusomee baada hii kuweza kupostiwa, sababu imepostiwa kwenye mitandao mingi. Nikusomee baadhi ya mitandao michache ambayo iliposti. Sisi pia tuliposti kupitia HBTV underscore has billion. Okay, scroll kule chini utakutana nayo. Nikusomee hizi chache. Okay. Nianze na hawa ambao walisema Harmonize kaingia tena studio na Marioo. Comment zinasema hivi: huu ndo mwisho wa msemo wa wezombi. Haujui. Kuna mtu ambaye alikuja akasema kama unamkubali na unaikubali hii collab like hapa. Kuna mtu alisema sema mkwe na mtoto sijui kama watauposti huu wimbo. Au sio? Kajala na Paula. Saa itakuwaje mwanazwiri ni wanajua wenyewe. Mohamed anasema Mondi na JAYMELODY wapo wanashuti na wao. Ngoja tuone kolabo gani itakuwa ni kali. Utakuwa ni moto. Alafu ni kweli. Itakuwa ni hatari sana. Wacha mimi niendelee kusoma comment za wadau ambao wamejitokeza. Kuna mtu ambaye amekuja akasema sasa hivi upepo ni Jaiva au Chidi Benz. Hebu mtu awape kazi hao aone dude linavyohiti. Jaiva yule mtoto kajiona kajitusu. Sijui kajitusu. Kuna mtu ambaye amekuja akasema hilo goma, ai, msije mkapiga picha kwanza. Sijaelewa. Kuna mtu ambaye amekuja akatangaza biashara yake. Kuna mtu ambaye amekuja akasema bomu linapikwa hapo. Alafu baada ya muda itakuwa ni hatari sana. Hatari, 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 hatari. Baba mkwe na mkwilima wake. Mimi nitaenjoy sana ndugu zanguni. Ogopa mtu anaimba akiwa analia. Ogopa mtu anaimba akiwa analia. Yaani unakuwa ni wimbo wa hisia. This time kati achomeke Fina. Anasema this time kati achomekewe na Fina. Anazungumza kwamba hapa kwenye hii kolabo basi wamchukue na Sarafina wamuingize kwenye hii kolabo. Ni maoni yake, sio mbaya eh? Hey, kazi yangu mimi of course ilikuwa ni kukupasha kile ambacho kimejitokeza. Sijajua hii ngoma itakuwa na level zipi, lakini baada ya kutoka pia nadhani tutaitazama vizuri. Tunajua wana has_billion walivyo active we. Nitahakikisha kwamba tunaisogeza na nitahakikisha kila mmoja anaona kinachoendelea 24/7 as you know. Mimi naitwa has_billion na hii ni moja kati ya story ambayo nimeipokea. Utaniambia hii collab na hii ngoma itakuwa ni ngoma aina gani? Let's go and let us wait.
Usisahau kusubscribe, kulike.